Karibu sana katika sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 5 tuliisha pale ambapo baada ya mimi kuingia makubaliano ya kulala na mwanaume usiku ule, ghafla nikashtuka usiku na mwanaume yule alikuwa anatoa kama kucha za chui katika mikono yake. Je, nini kitaendelea? Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu hii ya 6. Nilianza kukimbia huko nikiwa nimevaa sketi yangu fupi na sikuweza kabisa kugeuka hata nyuma, sikuweza kabisa kugeuka. Nilikuwa nakimbia tu na sikuweza kabisa kugeuka nyuma. Nilifika sehemu ambayo tulikuwa tunaishi na marafiki zangu, na kwa kuwa ilikuwa ni usiku, sikuweza kabisa kuwakuta kwa sababu nao pia walikuwa katika kazi zao za kuuza miili yao. Sikuweza kabisa kuwakuta. Sikuweza kabisa kuwakuta rafiki zangu. Niliingia ndani na kulala, lakini usingizi sikuweza kabisa kuupata. Sikuweza kabisa kupata usingizi. Sikuweza kabisa kupata usingizi usiku ule. Nilimkumbuka sana mama yangu pamoja na maneno yake ya busara, na nikaanza kulia kabisa usiku ule. Nikaanza kulia. Nikaanza kulia usiku ule baada ya kutoroka kule. Usiku ule nilihangaika sana kupata usingizi. Niligeuka kila upande huku na kule, lakini sikuwa napata kabisa usingizi. Sikuwa napata kabisa usingizi usiku ule. Nililala macho hadi asubuhi huku nikiwa na tafakari tu kuhusu maisha yangu. Nilikaa macho hadi asubuhi. Hatimaye jua likapambazuka na ilikuwa ni siku nyingine yenye asubuhi tulivu na ikionyesha dalili za kunyesha kwa mvua. Marafiki zangu walikuwa bado hawajafika. Mimi nikapanga kwamba bora nirudi kijijini kwa mama nikamwombe msamaha, na nikaamini kwamba mama yangu ataweza kunisamehe. Nilipanga nisiendelee tena kuishi mjini, ni bora kurudi zangu kijijini kwa mama nikamwombe msamaha, na nikaamini kwamba mama yangu ataweza kunisamehe kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananipenda. Mama yangu alikuwa ananipenda. Nilikusanya baadhi ya nguo zangu na kisha nikaweka kwenye begi tayari kabisa kwa kuanza safari ya kwenda kwa mama. Nilipokaribia kufika nilikutana na jirani wa mama. Kwanza alishangaa sana kuniona jirani yule. Alishangaa sana. Jirani yule wa mama alishangaa sana kuniona. Je, we hawa upo? Aliniuliza jirani yule. Ndio nipo mama. Hivi mama umemwacha nyumbani? Nilimuuliza mama yule. Hapana, mama yako alihama zamani sana pale, na sijui kabisa alipohamia. Alihama. Taarifa ile ilinichosha sana na nikajikuta nikiishiwa nguvu zote mwilini, na nikaanza kuwaza mambo mengi sana juu ya mama yangu mzazi. Nikaanza kuwaza mambo mengi. Nikaanza kuwaza mambo mengi sana juu ya mama, na sikujua kabisa wapi pa kumpata mama yangu. Na sikujua kabisa. Sikujua kabisa wapi nitampata mama yangu, lakini kubwa zaidi sikujua kabisa ni wapi nitaenda kuishi. Sikujua kabisa. Siku ile nilihangaika sana kutafuta wapi alipo mama yangu, lakini mpaka jua lilipokuwa linazama sikuweza kabisa kufanikiwa. Na hapo nikabaki njia panda kabisa. Nikabaki njia panda nisijue lolote la kufanya. Nikabaki tu njia panda, na sikutaka kurudi tena kwa wale marafiki zangu, na sikutaka kabisa nijihusishe tena na ile tabia yangu ya kujiuza mwili wangu. Vyote sikutaka. Nikiwa nimekaa kwenye stendi ya magari, yalikuja kaka mmoja karibu yangu. Yalikuja kaka mmoja. Samahani dada, unaenda? Aliniuliza yule kaka. Ndio naenda. Nikamkuta tu na mjibu, japo sikuwaza kabisa kusafiri kwenda popote. Nilimjibu kwamba ndio naenda. Nilimjibu kwamba ndio nilikuwa naenda.
Akachukua begi yangu na kuingiza kwenye buti, na kisha mimi nikaingia ndani ya gari tayari kwa kuanza safari. Nilikaa kwenye kiti na karibu yangu alikaa kaka mmoja ambaye alinisalimia mara tu aliponiona. Habari yako dada? Salama. Kijana yule hakuweza tena kuendelea kunisemesha mpaka pale ambapo konda alidai nauli na kisha kuniuliza sehemu niliyokuwa naenda. Na kuweza tena kunisemesha kaka yule. Sikuweza kumjibu konda. Sikumjibu kwa haraka. Sikumjibu kwa haraka yule konda, na kisha yule kaka akaniuliza swali. Akaniuliza swali yule kaka, au unaenda Makilimo? Nikajikuta pia nikikubali, japo sikuwa naifahamu kabisa vyema hiyo sehemu ya Makilimo. Nikajikuta tu nakubali kwamba ndio nilikuwa naenda Makilimo. Yule kaka alimwambia konda kati nauli yangu kwenye chenji yake. Nilimshukuru sana, lakini moyoni nilianza kuwaza kitu. Nilimshukuru sana yule kaka ndio, lakini katika moyo wangu nikaanza kuwaza kitu. Unaenda kwa nani huko Makilimo? Aliniuliza yule kaka. Naenda kwa dada yangu kumsalimia. Yote niliyokuwa na mjibu yalikuwa ni ya uongo tu. Yalikuwa ya uongo na sikuwa najua kabisa kivipi nilikuwa na mjibu majibu yale. Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kabisa majibu yale yote nilikuwa nayatoa wapi. Yote nilikuwa sifahamu kabisa. Oh, sawa. Anafanya kazi gani pale Makilimo dada yako? Maswali yake niliona kama ni magumu sana kwangu, lakini kwa kuwa alikuwa amenilipia nauli nilijilazimisha kabisa kumjibu. Nikajilazimisha kumjibu kwa kuwa alikuwa ni kijana aliyekuwa amenilipia nauli ndani ya basi lile. Anafanya biashara zake tu kuuza nguo. Oh, sawa sawa. Lakini hata mimi pia na duka langu pale sokoni. Kwani unaitwa nani dada? Aliniuliza kaka yule. Aliniuliza tena swali, na swali hilo kwangu lilikuwa ni gumu sana, lakini kwa bahati nzuri gari likawa limefika kwenye stendi ya Makilimo. Abiria tukaanza kushuka, nami nikawa miongoni mwao pamoja na yule kaka. Kwa hiyo mimi naingia huku. Sasa sijui wewe unaingia wapi? Aliniuliza tena yule kaka, nami bila aibu nikamwonyesha upande mwingine, japokuwa sikuwa kabisa najua wapi naenda na wapi nalala. Nilionyesha tu upande mwingine kwamba nilikuwa naenda tofauti na yeye. Nilionyesha tu kwamba naenda upande mwingine tofauti na yeye, japo nilikuwa sijui kabisa naenda wapi, na pia nilikuwa sijui kabisa nitalala wapi. Nilikuwa sijui ya yoyote. Dae sawa, basi tutaonana kesho. Kwaheri. Aliondoka yule kaka na kisha kaniacha pale stendi. Alitembea hatua kadhaa na kisha karudi kana kwamba alikuwa amesahau kitu. Alirudi yule kaka. Aliweza kurudi kana kwamba alikuwa mtu kama amesahau kitu. Alirudi kwangu. Samahani, nataka kujua unaitwa nani, lakini pia naomba namba yako ya simu ili kesho tuwasiliane. Alizungumza yule kaka. Alizungumza vile yule kaka. Sikuwa mgumu kabisa kutoa nambari zangu. Sikuwa mgumu kabisa kutoa namba yangu kwa mwanaume baada ya kujihusisha na kazi ya kuuza mwili kwa takribani mwaka mzima. Na tabia hiyo ya kutoa namba nilikuwa bado sijaacha, kwa sababu nilikuwa na masaa machache tu toka nimeacha kazi ile. Naitwa Hawa na nambari yangu ya simu ni, nilianza kumtajia namba ile, ni 0715 48 81 90. Nikamaliza kumtajia nambari ile. Nilimaliza kumtajia nambari ile, aliandika kwenye simu yake na kisha akanipatia kiasi cha pesa ambayo ilikuwa ni noti. Nilifurahi sana, nilifurahi mno. Nilifurahi sana kupewa pesa ile, na nikaamua kwenda kutafuta sehemu ya kulala kwenye nyumba za wageni ili kesho asubuhi nijue nini cha kufanya. Niliweza kupata chumba na kisha nikalala, na kesho yake asubuhi niliweza kuamka mapema, lakini nikashangaa simu yangu inaanza kuita na kuangalia ilikuwa ni namba ngine. Simu yangu ilianza kuita asubuhi ile na kuangalia ilikuwa ni namba nyingine. Halo Hawa, unaongea na mimi Kidema. Kidema? Kidema wa wapi? Tulipanda wote gari jana usiku na kisha ukanipatia nambari yako baada ya kushuka. Ah, sawa, nimekukumbuka. Vipi mambo mengine?
Shwari, uko wapi sasa hivi? Mimi nipo hapa hapa mjini na sio mbali sana na stendi. Oh, sawa. Basi mimi nakuja hapo stendi na pikipiki. Naomba nikuone, sawa? Haya, sawa. Alizungumza kaka yule na kisha kakata simu. Niliondoka pale guest na kisha kusimama stendi ili nikaonane naye. Siku ya jana yake sikuweza kabisa kumtambua vizuri kwa sababu ilikuwa ni usiku. Sikuweza kabisa kumtambua vizuri kijana yule kwa sababu pia ilikuwa ni usiku. Na nikiwa pale stendi kweli alifika mtu akiwa kwenye pikipiki yake, na alikuwa kijana tena mtanashati mno. Alikuwa ni kijana na tena alikuwa ni mtanashati mno. Njoo upande. Nikapanda kwenye bodaboda yake na kisha tukaondoka. Nilipanda kwenye bodaboda ile na kisha tukaondoka. Tuliweza kufahamiana kwa haraka sana na nikaweza kumsimulia mkasa wangu wote wa maisha na akanipa pole mno. Alikuwa ananisikitikia sana kaka yule. Alinihurumia sana juu ya mkasa ule wa maisha yangu niliyokuwa nimemsimulia. Alinihurumia mno. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndipo nikajikuta natokea kumpenda yule kaka, na ndiye kaka aliyenifanya leo hii nikakaa hapa kusimulia kisa hiki na nikisema kwamba najuta kuolewa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 7 ndani ya Najuta Kuolewa.